Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anadai kwamba viongozi wa Afrika wamesahau kuishukuru Ufaransa. Rais huyo wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuwa mataifa ya Afrika yalisahau kuishukuru Ufaransa kwa kunusuru mataifa yao kuwa chini ya udhibiti wa wanamgambo. "Nadhani walisahau kutushukuru, lakini ni sawa, itakuja kwa wakati," Macron alisema. "Hakuna hata mmoja wao angelikuwa na serikali huru kama Ufaransa isingepeleka jeshi lake katika eneo hilo, aliongeza kiongozi huyo wa Ufaransa. Hata hivyo, maoni hayo yalitolewa wakati wa mkutano wa kila mwaka huko Paris kwa mabalozi wa Ufaransa na ulizingatia malengo ya sera ya kigeni ya Ufaransa kwa mwaka 2025. Hata hivyo, Ufaransa katika kipindi hiki imepoteza ushawishi wake katika bara la Afrika na kwamba mataifa mengi ambayo Ufaransa ilikuwa ikishirikiana nayo katika Afrika yameiondoa nchi hiyo na kwamba hawakuhitaji tena ushirika na taifa hilo. Hata hivyo, kumezuka hisia za chuki dhidi ya Ufaransa ambazo zilikita mizizi na zilijaa katika bara la Afrika, hasa katika eneo la Afrika Magharibi. Kuanzia Oktoba mwaka 2022, mashambulizi dhidi ya ubalozi wa Ufaransa huko Ouagadougou na taasisi ya Ufaransa huko Bobo Dioulasso hadi maandamano ya mara kwa mara nchini Mali, Burkina Faso na Niger kupinga uwepo wa Ufaransa katika eneo hilo au kutokana na uporaji wa biashara zinazomilikiwa na Ufaransa huko Dakar mnamo Machi 2021. Ni moja kati ya mambo ambayo Ufaransa inaona kwamba ni Waafrika kutengeneza chuki nyingi zilizotolewa na wanasiasa hasa juu ya taifa hilo la Ufaransa. Hata hivyo, kuna uhasama mkubwa unaohisiwa na wengi wa umma ambao wanakataa aina zote za uwepo wa Ufaransa kijeshi juu ya yote, lakini pia hata kidiplomasia na kiuchumi pia. Katika mataifa ya Burkina Faso, Mali na Niger, moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa chini ya ukoloni wa Ufaransa miaka ya ukoloni, ni mataifa ambayo yalianza kuifukuza Ufaransa kwa kuondoa wanajeshi wake. Mataifa hayo yalidai kuwa Ufaransa imekuwa ikitumia wanajeshi wake kuiba rasilimali zilizopo katika taifa hilo. Ufaransa inadaiwa kwamba ilikuwa ikichukua madini pamoja na rasilimali zingine na kushirikiana pia na waasi ambao inadaiwa kwamba Ufaransa walikuwa wakiwapa silaha ili tu waendelee kuwepo katika mataifa hayo ya Kiafrika, na mpango wao ulikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha makundi hayo yanaendelea kuwepo na ili Ufaransa iendelee kuwepo katika kile walichoita kulinda amani. Na hata baada ya ujio wa viongozi waliopindua nchi kijeshi, moja kati ya mambo yaliyofanya wafanye mapinduzi ni pamoja na kile walichosema kwamba Ufaransa imeshindwa kupambana na magaidi katika mataifa yao. Ukweli ni mgumu zaidi kuliko urahisishaji huu wa kupita kiasi ambao umejadiliwa sana katika mabara yote mawili. Ni kweli kwamba hakuna wiki inaweza kupita tena bila aina fulani ya uchokozi au kugombania madaraka na vyombo vya Ufaransa, kama vile agizo la Burkina Faso la tarehe 3 Desemba mwaka 2022 la kusimamisha utangazaji wa redio ya RFI ya Ufaransa, au siku hiyo hiyo kupiga marufuku shughuli za NGOs zinazofadhiliwa na Ufaransa. Na kwa upande wake, mamlaka ya Ufaransa iliratibu mwitikio mkali katika ngazi ya kidiplomasia na ya umma na ushawishi sasa inachukuliwa kuwa kazi ya kimkakati katika mapitio ya kitaifa ya mkakati ya mwaka 2022 ya Ufaransa. Kwenye mada kama hii ya kisiasa na isiyoonekana, ni ngumu sana kuchora picha sahihi ya ukweli wa jambo hilo, na uhusiano wa kihistoria wa Ufaransa na Afrika Magharibi unaiweka kwenye mstari wa mbele, kinyume na makundi ya watu ambao ama wanakabiliwa na kuzorota kwa kasi kwa usalama au kukosekana kwa usawa mkubwa wa kiuchumi na kimaendeleo. Uwepo wake mkuu kisiasa na kiuchumi unaifanya Ufaransa kuwa nchi iliyopindukia kutokana na makosa ya kihistoria ya nchi hiyo, hasa katika kipindi cha ukoloni na hata baada ya ukoloni. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni kauli ya rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ambaye amelalamika kusema kwamba nchi za Kiafrika zimeifukuza nchi hiyo katika maeneo yao, hasa kuwafukuza wanajeshi wake, lakini pia wamesahau kuishukuru Ufaransa kwa kazi kubwa ambayo imeifanya katika bara la Afrika. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri kila kukicha. Naitwa Damu Hussein.